Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Europa League ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Royal Antwerp, ambapo timu hii tunaona kuna mchezaji wa Kitanzania anayecheza katika timu hiyo ya Royal Antwerp inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Hapa tukienda kuongelea Mbwana Ali Samatta, ambapo siku ya jana timu yake Royal Antwerp iliweza kusafiri kutoka katika nchi ya Ubelgiji na kwenda katika nchi ya Ujerumani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Eintracht Frankfurt. Na kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya bao 2-2, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Royal Antwerp mchezo huo waliweza kuutawala sana. Ukiangalia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ndiye aliyefanikiwa kuibuka man of the match katika mchezo huo kutokana na performance kubwa ambayo ameliweza kuionyesha. E bwana, kama unamkubali mchezaji Mbwana Ali Samatta kwa jitihada ambazo anazionyesha kwa kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Klabu ya soka ya Eintracht Frankfurt wao ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 12 kupitia kwa Daichi Kamada akipokea asisti safi kutoka kwa Timothy Chandal. Lakini kwa upande mwingine kabla ya kwenda half time dakika ya 33 mchezaji Radja Nainggolan akaweza kuisaidia klabu ya soka ya Royal Antwerp kupata bao la kusawazisha na baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Victor Finchers. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Royal Antwerp kupitia kwa Ritchie De Laet aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Royal Antwerp kupata bao la pili, lakini goli hilo liliweza kukataliwa na VAR. Lakini dakika ya 88 kupitia kwa Mbwana Ali Samatta klabu ya soka ya Royal Antwerp ikaweza kupata bao la pili, na kwa upande mwingine bao hilo halikudumu sana kwa sababu katika dakika za nyongeza dakika ya 94 mchezaji Goncalo Palencia akaisaidia klabu ya soka ya Eintracht Frankfurt kusawazisha bao mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Royal Antwerp. Ukiangalia statistiki ama takwimu za mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta katika mchezo huu, basi ameweza kuibuka nyota akiwa na average ya 7.9 kati ya 10. Ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Ni mmoja wa wachezaji ambao siku ya jana waliweza kuwa katika ubora mkubwa katika Europa League. Ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kushinda, ameweza kupiga pasi 51 na pasi zote zilikuwa ni complete. Kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta ameweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini kwa upande wa kikosi cha Royal Antwerp kimeshindwa kufuzu hatua inayofuatia, yani hatua ya mtoano ya kombe hili la Europa League kutokana na kumaliza katika nafasi ya 4 huku wakiwa bado wamebakiza mchezo mmoja dhidi ya Olympiacos. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa jinsi Mbwana Ali Samatta anavyopeperusha bendera katika nchi ya Ubelgiji. Una nini cha kumshauri Mtanzania huyu kwa sababu anaacha alama, anaacha nembo katika ligi ambazo anashiriki na anaachia alama wachezaji wengine wa Kitanzania ili waje kupeperusha vizuri bendera. Dondosha maoni, una nini cha kumshauri Mbwana Samatta? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.